Mi kwa jina maarufu wanapenda kuniita Dada Sakina au Sakina Hassani Ali ndo jina langu, mfanyabiashara wa Makumbusho. Katika kuongea kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia leo mchana, navyopenda agusie au asimamie, asiwasahau machinga, wafanyabiashara wadogo wadogo kama sisi na wafanyabiashara wakubwa ambao wale ndio wanaofanya biashara na sisi pia tunaweza kupitia wao, haswa kwenye swala la mapato, aweze kulisimamia kiufasaha, kwa sababu watu wasipate uoga vile kufunga, tunafanya biashara hii, tunakuja labda 1 2 3 tunakudai, tunafungiwa, sijui yani vitu kama vilivyopita hivyo, ili watu wasikate tamaa katika kufanya biashara. Ulipaji wa kodi pia usimamiwe sawa, yani kila mtu alipe kile chake anachofanya kazi. Kama mimi mfanya biashara mdogo, labda biashara yangu haijakidhi, yani wale tuseme wale watu wa mapato wao wanatembelea sehemu husika, sio kusubiri ofisini na kuja mimi na kabiashara kangu kadogo, sitaki kusukumwa wala kusumbuliwa. Nakuta mtu kwa hofu biashara yake hata ni chini ya milioni 4, lakini wakuta anaingizwa katika mapato, labda anaandikiwa 150,000 au shilingi ngapi, kitu ambacho labda anatakiwa pale asilipe kabisa kodi, alipe labda leseni au vitu vingine. Kwa hiyo katika hicho kitu sisi kama Watanzania wengi elimu hiyo hawana, ila wanabaki tu wanalalamika pembeni na kuumia. Kwa hiyo mimi ni hicho tu, mimi nadhani asimamie zaidi wananchi wadogo wadogo na katika mapato hivyo.
Jina ninaitwa Emmanuel Chazi Bujiku, kazi yangu ni dereva. Gari ninaloendesha ni la abiria linalofanya safari zake kutoka Makumbusho kuelekea simu 2000 kupitia chuo kikuu. Matarajio yangu makubwa kwenye hotuba atakayoitoa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nadhani atalenga zaidi sehemu mbili: elimu na ajira. Salamu zake zitakuwa ni kuwasalimia Watanzania kwa kuwapa pole kwa lile lililotutokea muda mfupi uliopita la kuondokewa na kipenzi rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. Lakini pia atakapogusa pointi zake kwenye upande wa kazi na ajira, mimi nilikuwa nadhani aongelee swala hilo kulingana na kwamba vijana wako wengi mtaani ambao wanahitaji kazi, wana elimu, wana qualification za kutosha, isipokuwa ajira zinapotoka zinakuwa na masharti magumu sana. Wakati mwingine mtu anaambiwa uzoefu wa miaka 3 na kwanza ndo ametoka chuo kikuu, tayari inamdisqualify, anashindwa kuomba. Tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais aongelee swala hilo la ajira, na ninadhani ataligusia tu kwa sababu anawiwa na watu kulingana na maoni ya watu walivyokuwa akipita mtaani. Lakini swala la elimu tayari ameshawashiwa moto, kilichobaki ni kuchochea. JPM alitoa nafasi kwa vijana wetu wasome kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 bure, lakini serikali ilikuwa haijajipanga. Bado kuna changamoto nyingi ambazo Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan akiwa kama rais atakumbana nazo. Kwa hiyo ushirikiano anatakiwa apewe sana. Na jambo jingine la mwisho ninadhani atakaloliongelea ni watu kutomwamini. Mimi nadhani Watanzania wenzangu wanatakiwa wamwamini, wasichukulie kwa sababu ni mwanamke kwamba hawezi kufanya kazi. Anaweza kufanya kazi vizuri pengine kuliko hata mheshimiwa aliyeondoka. Na wizara zote ambazo ziko chini ambazo wanazisimamia, mimi nadhani wampe ushirikiano. Tanzania itakuwa ni ya uchumi wa kati. Sidhani kama kuna kitu kitaharibika, nadhani maendeleo yatapatikana na kila kitu kitakwenda vizuri.
Kwa jina naitwa Hadija Salim, ni mfanyabiashara mamalishe soko la Makumbusho. Kwa upande wangu mimi na wafanyabiashara zangu kama mamalishe wa Makumbusho, tungeomba rais, yani katika hotuba yake Atuguse sana wafanyabiashara wa mamalishe, hasa tulioko kwenye mabanda ya serikali, mengi yamechakaa. Yaani hayapo katika mazingira yanayoridhisha kufanya biashara ya chakula. Yaani yamechoka sana, kwa hiyo atuboreshe ili na sisi tuwe katika sehemu nzuri ambazo zinaridhisha kufanya biashara na kuleta mvuto kwa wateja kuingia kwa wingi. Kingine ni miundombinu ya maji safi na maji taka. Yaani maeneo ya maji taka pia imekuwa ni tatizo kwetu. Yaani tuna sehemu ya maji taka, lakini yani imekuwa ni kama vile kila baada ya muda huwa chemba yake inaziba. Na tunapata yani tunakuwa na ile kuchangia katika yani inapokuja yani kuna kusafisha na kuna kunyonywa kwa mwezi. Kwa hilo pia tunaomba pia alizungumzie. Na upande wa tozo katika wafanyabiashara sisi wa mamalishe soko la Makumbusho tumekuwa na tozo yani ambazo zinakuwa yani huwa hazituridhishi kwa sababu yani zinakuwa ni nyingi. Huwa kila wiki tunachangia, kila mamalishe wanachangia 1000 kwa ajili ya maji taka. Na kwa kila mwezi bili inapokuja ya DAWASCO pia tunachangia shilingi 1000 ya maji taka. Na tuko mamalishe wengi sana. Kwa hiyo inakuwa inatuumiza, inatuchosha. Kwa wiki tuchangie na kwa mwezi tunachangia. Na pia tulihitaji pia tupate bomba kwa ajili ya maji ndani ya soko. Maana hatuna bomba maalum hapa ndani ya soko kwa ajili ya kuchota maji kwa ajili ya shughuli zetu. Yaani maji huwa tunatumia ni tunanunua tu kutoka nje huko, wanaotembeza kwenye mikokoteni ndio wanatuletea maji, lakini sisi kama sisi hatuna maji hapa ndani ya soko. Kingine taka ni kero kubwa sana upande wetu. Yaani taka ni ndo karaa. Tunakaa na viroba vyetu vya taka pembeni ya vibanda vyetu au vibaraza vyetu hata wiki, wiki mbili, yani mpaka zinaanza kuchuja maji machafu, ambapo wengine mwenye mtu mazingira kama hayo yani hasogei kula chakula. Yani pia ni tatizo. Tungepata kizimba ambacho tutakuwa kila jioni tunamwaga taka zetu. Maana pia taka huwa tunachangia. Kwa hiyo kila jioni tungekuwa tunamwaga taka zetu, alafu baadaye wanakuja kubeba wao. Lakini tunaruhusiwa kukaa na taka zetu mpaka gari linapopita. Kwa hiyo inakuwa ni karaa kwetu sisi.
Majina naitwa Amiri Maftaha. Matarajio yangu kwa Mheshimiwa Samia Suluhu ni mengi, yakiwemo yale aliyoyaacha mzee Mheshimiwa hayati Magufuli kuyaendeleza na kuyamalizia, pamoja na miradi ambayo tunatarajia vitu vingi sana kutoka kwake, miradi ya kimaendeleo. Si kama wafanyabiashara, kila mtu anazungumza kutoka la kwake moyoni. Sisi kama wafanyabiashara, aguse kuhusiana na mikataba ya madereva kutoka kwa matajiri zetu, wafanyabiashara sisi wa magari, mikataba ya madereva. Kwa sababu unakuta mtu unaenda kuchukua chombo kwa tajiri, hamna mshahara, unajilipa ndo hivyo hivyo, dusko dusko kidogo, kinachopatikana ndo kama hivyo, unakuta tunaumizana tuna matajiri zetu. Lakini mheshimiwa akituangalia na sisi kwa upande wa pili, kwa sisi madereva, akatufanyia kazi ili swala letu la mikataba tukapata angalau na kiinua mgongo. Kwa sisi kwa upande wetu tutatoa shukrani zetu za dhati kwa mheshimiwa.
Kwa jina naitwa Bwana Jazz Lwaho. Matarajio yangu au matarajio yetu kama wananchi, tunatamani kama rais kwenye hotuba yake basi aweze kugusa, aweze kuzungumzia masuala ambayo kuna miradi mingi ambayo alianzisha rais ambaye ametuacha. Na ukitaka kuangalia kwa mfano, kuna mradi wa umeme, kuna reli nafikiri iko kwenye harakati za kukamilika, alafu pia na miradi mbalimbali ambayo nafikiri ameianzisha. Kwa mfano, kuna madaraja ya juu kwa ajili ya kuepusha masuala ya foleni hapa Dar es Salaam. Kuna Dar es Salaam pia na miradi mingine kwenye mikoa mingine.
Yeah, naitwa Daniel John Mahimbo, kwa jina la kufahamika kwenye mitandao yetu ni Danlizo. Nachotarajia kwa mama pale alipoishia mzee, Ndipo atapoendelezea, kwa sababu mzee hajatuacha kwenye asilimia mbaya sana, ila mama nadhani atatufikisha sehemu nzuri sana, kwa sababu tukiangalia miradi tulitarajia basi angalau ingekuwa imeisha, mama ataisimamia ili izidi kuisha zaidi na mingine inayokuja. Na pia tunatarajia mabadiliko makubwa kutoka kwake, kwa sababu mama kama mama, nyumba mama, baba anapoenda kutafuta, baba ametafuta kilichopatikanika, kweli tumekiona, kimefika mbele ya wananchi, kweli tumekipokea na kilichotugusa zaidi alivyopotea ndio tulishtuka zaidi. Lakini kwa mama tuna matarajio mazuri zaidi,